Ta'ala ailete hii saa katika mizanul hasanat yetu. Kesho siku ya Kiyama tuione hii saa pamoja, ala sururin mutaqabilin, itie ingie kwenye mizani yetu na ithakilishe ile mizani yetu kesho siku ya Kiyama. Fa amma man thaqulat mawazinuhu fahuwa fi 'ishatin radiya, pindi mizani yako ikiwa imekuwa nzito kesho siku ya Kiyama, ujue uko kwenye maisha mazuri wewe, maisha ambayo kwamba utaradhia nao. Ukiridhika na maisha mara moja, kesho siku ya Kiyama utakuwa ni insanun mardiyun anhu. Mungu subhanahu wa ta'ala akiwa radhi na wewe, uko na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hapa waishi na Abu Bakr Siddiq, hapa waishi na Sayyidina Uthman na Umar na Sayyidina Ali ibn Abi Talib. Ulaika alladhina an'ama Allahu alaihim min an-nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Mungu atuweke pamoja nao, amina amin. Ahibati fillah, wiki kabla ya iliyopita tumezungumzia alamul habibi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, namna gani Mtume sallallahu alayhi wasallam ameona maumivu katika da'wa, katika hayati yake miaka 23 hayo alofanya da'wa, ameumia sana Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasahbihi wasallam. Hapa Makureshi wa maadhibu, hapa amefungwa kwenye Shi'b Abi Talib, hakuna chakula miaka mitatu. Hapa Mtume sallallahu alayhi wasallam katika Maka kama huyo amkose Sayyidatna Khadija radhiyallahu anha wa ardaha, na huku amkose ammi yake Abi Talib. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam ameingia katika huzni. Watu ambao kwamba walikuwa wakimsaidia hata kidogo, wale wawili watatu, pia Sayyidatna Khadija amekufa, Abi Talib amekufa. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam amehuzunika sana sana sana, mpaka Maka kama umeitwa Maka gani? Amul huzn, Maka wa huzn. Amehuzunika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wajua hii dunia, ad-dunya sijnul mu'min. Mmoja katika sisi, siku moja ukifurahika, siku nyingine utahuzunika, siku nyingine una shida, siku nyingine mgonjwa, siku zote zimempitia Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Waambiwa ikiwa wewe una shida zako, mangalie Mtume sallallahu alaihi wasallam amepitiwa na shida kama hizo. Alikuwa mgonjwa wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akasema inni lau'aku kama yu'aku rajulani minkum, mimi huumia kama watu wawili wawili wenu, mimi ni peke yangu yale maumivu yanayonipata. Sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa ni njaa, ameonda njaa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam siku mbili, siku tatu, mwezi moja, miezi miwili. Sayyidatuna Aisha asema tunapitiwa, tuna mezi juu ya mezi juu ya mezi, nyumbani kwetu sisi haiwashi moto kabisa, hakuna chakula. Akitoka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akimwona Abu Bakr Siddiq, Umar al-Faruq, mbona mmetoka wakati kama huyu? Wakamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, aljuu ya Rasulullah, sisi tumetoka kwa sababu ya njaa wakati kama huu. Tunajua wakati kama huu mtu hatoki, lakini tumetoka kwa ajili ya njaa ya Rasulullah. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, wa ana ma akhrajani illa ma akhrajakuma, na mimi singelitoka nyumbani, ile nilitoa ni kama ile yenu hiyo ya njaa, na mimi nimetoka kwa ajili ya njaa. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ashrafu makhluqin ala wajhi al-ard, yualala kwa njaa, yuamka kwa njaa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Almuhim, amepatikana na tabu, shida, qahri, huku na huku tabu, lakini Mungu saa zote ukitaka kufanya mtihani wewe, hal utapita kwenye hii mtihani? Ukisubiri, ukiwa umesubiri, umepita kwenye mtihani kama hii, mimi nitakupatia cheo, nitakufungulia ulimwengu mzima uwe ni wako. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amepita katika mtihani kama hizo, ameingia katika njaa miaka mitatu, amekufa ami yake, amekufa mke wake ambaye kwamba alikuwa akimsaidia sana, alikufa Sayyidatuna Khadija, akahuzunika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, lakini al-Maula subhanahu wa ta'ala minahuhu fi mihanihi.
Akitaka mwanzo akuonje, kisha akupatie zile minah zake Mola Subhanahu wa Ta'ala. Akamtuma Said Jibril akaja kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, akamwambia ya Rasulullah, ikiwa wahuzunika, ami yako amekufa, Khadija amekufa, umeenda Taif, watu wa Taif wamekuudhi sana, ikiwa ahlul ardhi wote wamefunga milango yao, Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekufungulia milango ya mbinguni. Inna Allaha fataha laka abwaba as-samaa, Mungu akufungulia abwabu as-samaa. Twende ya Rasulullah. Akachukuliwa Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam Makka mpaka Baitul Maqdis, akampeleka katika Baitul Maqdis, akamfanyia liqa mubarak ma'a al-anbiya, anbiya Allah wa rusuli, akamleta akamwekea sasa meeting mzuri pamoja na anbiya wote, wamngojea nani? Wamngojea Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasahbihi wasallam. Waqaddamatka jami'u al-anbiya'i biha, sio wote wameketi, nani atatusalisha? Nani imamu yetu? Nani? Jibril akamshika Mtume mkono sallallahu alayhi wasallam, akampeleka akamwambia ummahum ya Rasulullah, na Rasulullah sallallahu alayhi wasallam akawa ni imamu wao. Habibuka al-Mustafa sallallahu alayhi wa alihi wasallam amewasalimia wote. Baada ya kuwasalimia akawa imamu wao, ndio Jibril akamchukua akampeleka ila samawati al-ula, ila samawati al-ula, ila sidrati al-muntaha, akamwonyesha ajaibu makhluqati Allah subhanahu wa ta'ala, akamwonyesha faraahu nazlatan ukhra inda sidrati al-muntaha, mpaka Rasulullah sallallahu alayhi wasallam wakafika pamoja na Jibril. Kila akiingia kwenye mbingu fulani akigonga mlango, man qala Jibril, man ma'ak Muhammad, aw qad ursila ilayhi, ametumwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Naam, akafunguliwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, marhaban bil akhi salih wan nabiy salih, marhaban bil akhi salih wan nabiy salih. Alipoingia mbingu ya kwanza akamwona Nabiyullah Adam, marhaban bil ibni salih wan nabiy salih. Wote walikuwa wamjua Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Wa idha qada Allahu min an-nabiyina mithaqahum, akawachukulia mithaq zake kwamba huu ndiye atakuwa mtume wa mwisho. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akaenda katika rihla kama hiyo, waambiwa ukiwa uko kwenye tabu, uko kwenye qahri, mji wako wewe uko kwenye shida, jaribu kusafiri pia. Ile safari ya kutolea riziki, ile safari ukitoka ukaenda mahali pengine utazoea watu wengine. Pengine uko kwenye shida hapa Mombasa nini nini, toka enda mahali pengine tafuta riziki, pengine Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakufungulia riziki yake. Kwenye hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia, safiru tasihhu, safirini mtapata afya nyinyi, mkisafiri mtapata afya. Imam Shafi'i atuambia, safir tajid iwadan amman tufariquhu wansib fa inna ladhidha al'aishi fi an-nasabi inni ra'aytu wuqufa al-ma'i yufsiduhu in sala taba wa in lam yajri lam yatibi wal usdu lawla firaqu al-ghabi maftarasat was-sahmu lawla firaqu al-qawsi lam tusibi fa in tagharraba hadha azza matlabuhu wa in tagharraba dhaka azza fi at-talabi. Imam Shafi'i akwambia wewe safiri tu, ukisafiri ukienda mahali pengine utampata mtu ambaye kwamba humjui, utamzoea, pengine atakuwa ni kheri yako. Ha? Usud wangaliketi tu mahali pamoja, wangalikuwa hawazengei chakula chao, hawangalipata chakula chao, sio? Lakini toka, fanya haraka, qul siru fil ardi wamshu fi manakibiha, sio? Safari ni kitu muhimu. Ikiwa wewe umeudhika mahali fulani, ondoka mahali kama hiyo, jaribu mahali pengine, pengine itatokezea khairati. Mungu Subhanahu wa Ta'ala alitaka kumchukua habibuhu al-Mustafa sallallahu alayhi wasallam, kumwonyesha kama sisi ma wadda'aka rabbuka wama qala, hata kama ahlul ardhi hawakutaki, wamekuwa hawakutaki, lakini ahlus samaa wakutaka wote. Njoo. Akamwonyesha malakutullah subhanahu wa ta'ala, arahu al-ayata al-kubra, akamwonyesha aya tofauti tofauti Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamkusanyisha na vipenzi zake Adam, Yusuf, Idris, Musa, Isa, Ibrahim, mitume al-anbiya wal mursalin wote wamekutana pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam wa sahbihi wasallam. Akapelekwa katika, akaonyeshwa Jinan, akaonyeshwa Niran, akaonyeshwa watu ambao kwamba wako motoni, wana taabu ngapi, wana shida ngapi, na sababu ni kitu fulani na fulani na fulani. Akaonekana na Mtume Muhammad subhanahu wa ta'ala, akamwona Mola subhanahu wa ta'ala. Walipokutana na Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, akampatia hadia ambayo kwamba nakupatia hadia. Mtu akija nyumbani kwako ni musafir ama ni zair, amekuja, usimtoe bila hadia wewe. Mungu subhanahu wa ta'ala alimpatia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hadia hii ni yako wewe pamoja na umma yako. Hadia kama hiyo ni as-sala. As-sala, hii sala ambayo kwamba tunaisali, Mungu subhanahu wa ta'ala amemchagua mtume, amemwinua kuwa min al-ard ila as-samaa, ila as-samawati al-ula, akampatia hadia kama hiyo, hii hifadhi hii hadia wewe na umma yako. Na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akachukua hadia kama hiyo, akashuka, akaanza kuwapatia wasia kama wao masahaba zake, as-salatu as-salatu wa ma malakat aymanukum, hala hala hii sala musiwache kabisa hii sala. Ha? Muru auladakum bis-salati li 7 sinin, kuanzia miaka 7 wajulisheni watoto wenu waweze kusali, wazoezesheni hao watoto wasali kuanzia miaka 7. Muru auladakum bis-salati li 7 sinin. Hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam yuwasali, na hapa yuangalia kila moja katika masahaba zake wamekuja kwenye msikiti kusali. Amehakikisha hii sala iko kwenye amani. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amehakikisha kila nyumba usimika sala. Manake leo hakuna kitu kilichopotezwa ama kilicho kime watu hawakifanyi kuliko hii sala. Angalia tu katika nyumba moja wangapi wanaosali na wangapi wasiosali. Wanawake wakiwa waenda maharusini wanasali, ikiwa wamejipamba tu kidogo husali. Ha? Ikiwa wakati fulani wamejitia hawasali. Mabarobaro wanaoenda ma college, universities, schools, wale wanasali, pengine ni wachache ambao kwamba wanaosali. Ziko prayer rooms zimewekwa, lakini wachache wanaoingia katika mabarobaro ya Kiislamu kwenye msikiti. Hakuna kitu ambacho kwamba kimepotezwa kama hii sala, na hakuna kitu Mtume sallallahu alaihi wasallam akifanya ni muhimu, amekifanya ni muhimu kuliko sala. Al-ahdu alladhi bainana wa bainahum as-salah faman taraka as-salata faqad kafar. Tumekuambia ahdi ambayo kwamba iko mabaina sisi na hawa makafiri ni sala tu. Ikiwa mumewacha sala na nyinyi, itakuwa mmekufuru neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mmetoka hata katika dini. Maulama wengine wakwambia utakuwa hata wewe ukifa hakuna, hawana Waislamu ruhusa kukusalia wewe. Watu wengine leo hawasali kabisa, wajauri kabisa, hawataki kusali. Na wewe ukisikia hii ni hadia ambayo kwamba amepatiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ha? Wewe utahifadhi ama uhifadhi? Lakini mimi nasema amepatiwa sio Mtume, lakini wachana naye. Mimi nikitaka nitasali, nikitaka sisali. Sio watu sala wamefanya hivi. Umejengea msikiti, mafailul khair wamejenga msikiti wallahi kwa pesa zao. Wangaliweza kujenga hoteli kubwa hapa wakapata pesa, sio? Lakini wamechagua kusali, kuweka msikiti hapa mahali kama hii, central kama hii, na kila mmoja aliojenga msikiti amejenga msikiti kwa ajili ya kitu gani? Ikijengwa msikiti wewe ulizwa shilingi? Huulizwi. Ukitaka mwenyewe tukusaidia. Lakini mwenyewe aliojitolea yuwajenga msikiti, yuwatoa pesa zake, yufanya. Kwa nini? Kwa sababu anataka kujengewa nyumba hapo hapo peponi. Man bana lillahi baitan bana Allahu lahu baitan fil janna. Atakayemjengea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nyumba hapa duniani atajengewa nyumba wapi? Peponi. Amejenga msikiti, amekufanyia kitu tayari, maji tayari, moto tayari, kila kitu. Huulizwi bili wewe, utoi hata shilingi moja, ukitaka mwenyewe kusaidia tu. Kwa nini yule ni mandazimu kujenga msikiti?
Angaliweza kujenga kitu chochote ambacho kwamba kitamtilia pesa, lakini amefungua rasiti yake, banki yake peponi. Rasiti yake yaingia kila siku. Wewe kila ukisujudi, kila ukirukuu, kila ukisoma kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yeye naye ana hadh min hadhihi al-ibada, sio ana ibada kwa sababu amekufanyia facilitating for you, sio amekufanyia sahali wewe uweze kusali, amekufanyia sala, maji tayari, kila kitu tayari ili wewe uje usali. Kisha wewe huje kusali, wewe Muislamu, wewe waambia njoo usali, Mungu amekuwekea adhana dakika 15 wapatia wewe tu, sio kwa ajili watu waweze kuadhini kusali tu, lakini dakika 15 umewachia wewe ili adhana imeadhini, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, hayya ala salah. Yaitwa nani hapo? Yaitwa mimi na wewe. Hayya ala alfalah, njoni mahali pazuri, njoni mahali ambapo kwamba mtapata kila kitu kizuri, njoni. Lakini utamwona Muislamu hapo yuwapita kama si yeye anaoitwa hapo, sio? Kesho siku ya Kiyama Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, innakum satatuna yawma alqiyamati ghurran muhajjalina min athari alwudu, nyinyi mtakuja kesho siku ya Kiyama, haya macho yenu yatakuwa yana nuru kesho siku ya Kiyama, min athari alwudu, kwa sababu za udhu ambao kwamba umeenda kutawadhi nini. Hii udhu unaotawadhi kesho siku ya Kiyama utakuwa una alama wewe, utajulikana kwa wewe ni mtu wa kusali ama si mtu wa kusali, utakuwa una nuru. Mtume sallallahu alaihi wasallam atakujua kwa hiyo nuru tu, kwa wewe ni katika umma yake, kwa hiyo nuru. Ikiwa wewe husali, ikiwa wewe hujawahi kutawadhi kabisa, ikiwa wewe ni mjeuri kabisa, hutaki kusali kabisa, waambia usali, mimi nitasali nikiwa mtu mzima tu, mimi nitasali nikiwa kifika miaka fulani. Umejuaje kama utafika hao miaka fulani wewe? Umejuaje kama wewe utafika miaka fulani? Binadamu mmoja katika sisi hajui kama atafika kesho, atatoka hapa msikitini hajui. Lakini ile ujeuri na ile shaitani, ash-shaytanu ya'idukum al-faqra wa ya'murukum bil-fahsha wallahu ya'idukum maghfiratan minhu wa fadla. Mungu anawaita kwenye taa, waitwa nyinyi kusali tu peke yake ni hadia ambayo kwamba alipatiwa mtume wako, umehifadhi wewe. Mtume hapa yuwafa. Na angalia, akawaambia masahaba zake, as-salatu as-salatu wama malakat imanukum. Wasia wake wa misho ilikuwa hala hala sala, nyinyi Waislamu siwawachii kitu kingine, mimi nawachia sala tu hii, wama malakat imanukum. Hapa yuko kwenye maradhi shadidi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ana maumivu ya kutosha. Anafungua dirisha lake kwenye room yake, anafungua dirisha lake akiwaona masahaba wote wamesimama kusali. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na Abu Bakr Siddiq ni imamu wao, ameona, amefurahika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Naam, hiyo kazi niliyoifanya nimefaulu ndani yake, amefurahi. Lakini tukija siku ya Kiyama na sisi ni katika tariku sala, tumeiwacha sala, tutaenda kumkabili namna gani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam? Wewe ati una kazi fulani tu umewacha sala. Mtoto huyu acheza boli amewacha sala, huyu aenda harusini amewacha sala. Hakuna kitu kilowachwa kama sala, hakuna kitu kilowachwa kama sala. Mtu atafuta sababu yoyote ili awache kusali. Na alhal Mungu subhanahu wa ta'ala umetuwekea hii sala, inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta man hafadha alaiha kanat lahu nuran wa burhanan wa najatan yawm alqiyama. Ukihifadhi hii sala itakuwa ni dalili yako kesho siku ya Kiyama. Kama tochi, wewe utakuwa una tochi siku ya Kiyama, pita huku pita huku pita huku, itakuwa ni nuru yako, utatembea nao. Wa man lam yuhafidh alaiha, na ukutohifadhi hii sala, lam takun laka nuran wala najatan wala burhanan yawm alqiyama, wa hushira yawm alqiyamati ma'a fir'auna wa Hamana wa Ubay ibn Khalaf. Utafufuliwa na watu kama hao, Firaun wa Haman wa Qarun wa Ubay ibn Khalaf. Hao watu ambao kwamba walikuwa wanaopotevu kabisa.
Jiulize sasa, wataka kufufuliwa pamoja na Mtume na Abubakar Siddiq na Umar na Uthman na Ali, ama wataka kufufuliwa na Firaun na Haman na Qarun na Ubay ibn Khalaf? Ikhwani, msikiti yamejengwa kwa ajili yetu ili sisi tuweze kusali alfajiri. Ukipata safa moja mshukuru Mwenyezi Mungu. Na alhal majirani wote ni Waislamu, majirani wengi ni Waislamu. Utaona watoto waamshwa kwenda skuli moja kwa moja, lakini hawaamshwi watoto kusali kwa ajili ya kusali. Amka amka, twende skuli haraka haraka, tumechelewa. Mbona wakati wa sala wewe ujitabishi wewe kabisa kumamsha mtoto wako? Mimi nimemamsha mara moja mara mbili nimechoka. Waamur ahlaka bisalati wastabir alaiha, subiri mara moja mara mbili mara tatu, hasa mabarobaro, usiwawache kabisa kusema mimi naenda kusali msikitini, wale nimewaamsha lakini hawakuamka. Wewe umeamka, hakikisha na wao waamke kabisa, nyumba nzima yaamke. Kama kuna ufujo waweze kufanya ufujo wa kutosha ili watu wa nyumbani waamke, lakini wote waamke, wala usichoke. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuchoka kwa amri ya khairi kabisa, na wewe usichoke kwa amri ya khairi. Hamu yako iwe unaamsha ahli yako, dhuria yako, ili kesho siku ya Kiyama ukikutana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam afurahike nao, fa inni mubahin bikumul umama yawm alqiyama, afurahike nao. Na Mungu subhanahu wa ta'ala atufanye min alfaizin was-sadiqin wan-najihin, walhamdulillahi rabbil alamin.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.